Kwa hiyo sasa issue bwana wa saikolojia kwenye soko, kitu cha kwanza ambacho kwanza watu wanatakiwa wakijue ni ile cycle ya doom.
Yeah. Mhm.
Unaona? Ukishaelewa hii kitu, the cycle of doom.
Ndio.
Ukishaelewa hii kitu, kwanza ego itaondoka. Lakini pia ego ikishaondoka, utaheshimu strategy za watu wengine, pia utaheshimu strategy yako.
Mm.
Kwa sababu trader anapokuwa anaanza safari yake, ya kutrade, lazima kwanza anakutana na ile hype kutoka kwa watu kwamba bana wewe forex tuku tuna make money nini. Kwa hiyo unakuta anapata ile feeling ya utajiri, feeling ya pesa, anaingia na kisha ingia huko moja kwa moja anakutana na, anaweza either akaingia kutrade ile account moja kwa moja, umeona, ambapo ataichoma, lazima ataichoma, yani lazima ataichoma, hiyo haina option.
Ndio.
Akishaichoma moja kwa moja, sasa kuna mawili, umeona, either aende akasome, umeona, aende akasome au aquit.
Yeah.
Umeona, akiquit hiyo safari yake tunasema imeshawaji, imeshaisha. Lakini akienda kusoma kuna mawili sasa hapo. Akienda kusoma ni either atafute strategy yoyote, umeona, ambayo ni tunasema at least ni strategy ambayo ni critical, au aende akasome akakomae kivyake. Ukikomaa kivyako personal, utoboa tutoboa, lakini utatumia muda mrefu sana. Kwa maana it's better utafute mtu ambaye ni professional enough ambaye anaweza kukuguide kwa njia yani ya safari yako ikawa fupi. Umeona?
Sawa.
Baada ya kusoma kwa mtu, umeona, huyu mwisho huyu atafanikiwa, lakini kwa muda mrefu sana. Umeona? Huwa watu wanatumiaga miaka mingi, miaka 6, 7, mtu anakomaa peke yake ndio anakuja kumake. Nako kumake huko pia anatakiwa ni awe ni mtu ambaye yuko focused sana. Akiwa ni mtu wa kuyumba yumba atoboi, ata quit. Atarudi huku chini, ata quit, safari inakuwa imeishia hapo. Lakini kwa mtu ambaye ataenda kusoma, akishamaliza kusoma moja kwa moja ataenda kufund. Umeona, hizo wengine wanaendaga kwenye demo, wengine moja kwa moja anaenda kufanya, anaenda kufund. Anaenda kufund money. Umeona? Lakini akifund pesa moja kwa moja lazima ataichoma tena.
Mhm.
Kwa sababu ana technical analysis lakini mentally hayuko nini? Hayuko vizuri.
Haiko fit.
Umeona? Ataenda kuichoma. Lakini akishaichoma pia kuna mawili. Either akate tamaa aje kufanyaje? Aje kuquit huku au atulie, umeona? Abuild system yake. Umeona? Atulie abuild system yake. Lakini pia option ya tatu ambayo mtu huwa anakuwa nayo ni kubadilisha nini? Methodology. Hii imewakuta wengi sana. Mimi pia imeshanikutaga hii. Umeona? Sasa ukibadilisha methodology moja mpaka unakuja kuimaster kwa wastani huwa inachukua miezi 7 mpaka 8, 8 months.
Ndio.
Umeona? Sasa unakuta mtu alianza na strategy yake ya kwanza amekoma nayo almost miezi 5, miezi 4, ameona haimpi matokeo mazuri, anahama. Umeona? Akihama anaenda kupoteza almost miezi 6 mingine. Anakaa kidogo, akiona haifanyi kazi, anahama tena. Anaenda kutafuta strategy. Kwa hiyo unajikuta unatumia hata miaka 6, umeona? Unajitahidi kutafuta kitu ambacho kita solve market, kumbe market haisolve na chochote. Umeona? Market ina move kulingana na saikolojia za watu. Ndio maana vitu huwa vinajirudia sana. Umeona? Market haimove, market ingekuwa inatembea kama robot, tungekuwa tuna strategy moja ambayo ingekuwa inafanya kazi kila mahali. Lakini market inatembea kulingana, kwa sababu market soko linakontroliwa na watu. Umeona? Kwa hiyo human psychology inatumika. Kwa hiyo ndio maana mambo patterns zinajirudia, umeona? Setups zinajirudia, candles zinajirudia.
Ndio.
Umeona? Ndio maana unakuta tuna odds zetu zinakuwa kubwa katika swala la kuwin.
Ndio.
Kwa sasa yani kosa kubwa ambalo mimi mtu yani trader mpya natakiwa nimwambie asije akalifanya ni kuhama strategy. Hiyo kitu inapoteza muda kinyama, kwa sababu kwanza inakuchosha. Itabidi ukae tena chini usome, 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 usome.
Mm. Uanze kama unaanza upya.
Umeona, unaanza upya kila kitu yani. Umeona? Ni bora uwe una build strategy yako.
Okay.
Yani strategy unaangalia mapungufu yapo wapi, yapo hapa na natakiwa nifanye nini. Kwa mfano kama mimi hapa, mimi mwanzo wakati nimesoma areas of liquidity nilikuwa napigwa. Nimepigwa, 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 nikaona sasa hapa kuchange strategy naona yani psychology yangu ilikuwa imeshakuwa, nikaona hapana. Siwezi kubadilisha strategy. Natakiwa nifanye kitu gani? Natakiwa nifanye research. Nikaingia chimbo miezi 4 kutafuta area of liquidity zipi zinafanya kazi. Ndio nikaja na area zangu ambazo nazitumia chache ambazo ndio zinanipa matokeo mazuri. Ndio mpaka leo na endelea kutumia na zinazidi kunipa matokeo mazuri vile vile. Kwa hiyo yani kuchange strategy ni bonge moja la mistake yani. Umeona? Na huku hivi unajua huku Sasa katika issue ya kuchange strategy, mtu anatakiwa ajue best strategy ni ipi. Best strategy in short, kwenye forex hakuna best strategy. Umeona? Lakini mimi huwa na define best strategy kama strategy ambayo ina riski ndogo. Umeona? Riski mpaka mimi strategy nipa riski mpaka pips 5, 5 pips. Baadhi ya pair kama Audience ZD, 5 pips pair kama CAD CHF, umeona? 3 pips. Mimi kwangu hii ni best strategy. Umeona? Lakini sio kwamba strategy zote, strategy nyingi zinafanya kazi, zote zinafanya kazi, zote yani. Kuna mimi nina wanangu wa BTMM wanapiga pips kinyama. Sema wamekomaa nayo kwa muda mrefu kinyama yani. Umeona, mwisho wa siku imewalipa. Na wanangu wa supply and demand wanapiga mzigo. Kuna mwanangu mmoja huyo anafunga paundi 10,000, paundi 9,000 kila wiki. Umeona? Supply and demand huyo.
So,
Yeye stop loss zake pips 40. Umeona? Si 40, hizo ndio stop loss hizo, lakini bado anapiga paundi ngapi?
take profit ya mtu
Paundi 9,000 kila wiki.
9.
Almost milioni 21 hiyo, 22 kila wiki. Umeona? Kwa hiyo ni hakuna strategy ambayo haifanyi kazi, zote zinafanya kazi.
Oh.
Kwa hiyo sasa unatakiwa strategy yako kwanza uipende. Umeona? Ukishaipenda utakaa chini utaitengeneza kwamba ina mapungufu yapi, napigwa loss hapa.
Yeah.
Hapa kuna shida gani? Unaingia kwenye candle, unaingia kwenye backtesting, unapiga research yako ya nguvu, unaangalia imefeli wapi. Umeona? Ukishaweza kusolve masuala ya technical yote hizo, hapo umesolve 10%. Umeona, only 10% umefanyaje? Umezisolve.
Nimesoma.
Sasa hizo asilimia zingine hizo na hizo 80%, kwa sababu 10% ni risk management. Swala la saikolojia na risk management huwa ni vitu ambavyo huwaga vinaendaga sambamba yani. Umeona?
Sawa sawa.
Kwa sababu ile soko lina emotions aina mbili. Umeona, kuna greed, umeona? Pia kuna fear. Umeona? Let's say wewe una account ya dola 1,000. Umeona? $1,000 account unayo hiyo hapo. Ukariski $2 kwenye hii account. Yaani MT4 yako inasoma red negative $2. Hivyo utakuwa na stress?
Hapana.
Huwezi ukawa na stress. Lakini mzigo unasoma dola, unasoma negative 400.
Hapo lazima upate kichaa kwanza.
Tayari. Ushafanyaje? Ushaingia hapo. Ushaingizwa mkenge tayari kwenye fear hapo. Umeona? Kwa hiyo sasa risk management hii sasa ndio itakupelekea, unajua hatuwezi yani hakuna binadamu ambaye anaweza kuzuia emotion, hayupo. Hata mtu asikudanganye, never. Ni sawa na wewe eti mtu aje tu akupige ngumi afu eti usikasirike, kitu ambacho hakiwezekani. Umeona? Hatuwezi tukazuia emotion, lakini tunaweza kuzuia mazingira ya ile emotion kutokea.
Kabisa.
Umeona? Hatuwezi kuzuia emotion kabisa, ila tunaweza kujiwekea mazingira ambayo yatasababisha sisi hapa tusiende kule kwenye emotion.
Sawa sawa.
Na hayo mazingira ni nini? Ni risk management. Umeona?
Okay.
Sasa risk management uzuri wake upo wapi? Risk management uzuri wake bwana, kwa mfano wewe una account yako dola let's say labda 100, umeona? Unaisukuma taratibu kwa risk management ya only 2% per trade. Ni kwamba the more una execute, yani ndio formula, ndio inavyokuwa kwenye forex. The more una execute, kwa hiyo 2% hautachoma, umeona, kwa sababu itakuchukua utatakiwa upoteze trade za 50 ili account iungue kama una risk 2%.
Yeah.
Umeona? Kitu ambacho kama wewe ni yani kama wewe ni trader wa uhakika uwezo uka lose trade za 50 kwa mara moja. Hicho yani ukiona una lose trade ya 50, ah mzee, sasa hapo sasa unakuwa sasa wewe sio trader sasa. You're not a trader. Unatakiwa ubadilishe strategy. Umeona? Ila as long as yani kuna vitu vingi unakosea.
Ndio una vitu nakosea.
Ila yani kulose trade za 50 ni ngumu sana. Umeona? Sasa hivi zamani kuna watu walikuwa kwa mfano kuna jamaa mmoja anaitwa, kuna trader mmoja anaitwa Jesse Livermore, kama unampata. Yule Jesse Livermore yule ni trader wa zamani, ni trader ambaye alikuwa ile strategy yake inafanya kazi 4% tu over 100. Yaani maana yake ni kwamba katika trade 100 yeye anafeli trade 96 zinagoma.
16.
Ya, ila 4 zinafanyaje? Zina win.
Zinafanya kazi.
Lakini hizo 4 zikiwin mzee bado yupo profitable vile vile. Umeona? Kwa sababu kumbuka hakuna mtu anayejua trade inayofuata itakuwa na matokeo gani. Umeona? Unakuta yeye katika ile 4% ikiwin moja, Unakuta akiishikilia kwa muda mrefu, moja kwa moja mzigo unakuja kucover zile loss ambazo zimekuja kuchukuliwa nini na hii ya huku kote huku. Umeona? Kwa hiyo uzuri wa risk management ni upi? The more una execute, umeona, na unaendelea kumanage risk, account kwanza haitaungua, umeona? Lakini the more una execute, the more una gain experience. Umeona? Unapo gain experience kwenye hii market, inafika mahali unakuwa kuna kitu si waga tunakitaga eureka movement. Ni kitu ambacho watu wengi hawakizungumzagi, mimi nakizungumzia eureka movement. Eureka movement huwa inakuwaje? Eureka movement huwa inakuwa katika mfumo ambao yani unajikuta tu una win hata afu hujui kwa nini. Yani tunasemaga ile winning effect inakuwa kama vile imekuvaa yani. Umeona? Sometimes unajilipua, unashangaa una win. Umeona? Hapo ndo kwa Waswahili wanasemaga gari limewaka. Gari linawaka ndio, lakini linawaka kwa kufanya practice nyingi sana. Yaani unatakiwa ufanye practice za kutosha. Kwa sababu the more una practice brain huwa yani akili huwa inakuwa na tabia ya kucopy vitu yani. Umeona? Ina tabia kwa the more unafanya kazi, unafanya kitu kazi, the more kinakaa akilini.
Yeah.
Ni sawa na wale walimu ambao unakuta inafika wanafundisha miaka mingi na mpaka inafika mahali unakuta darasani hawaingii na vitabu. Wanaingia na chaki. Kwa sababu kila kitu kimeshafanyaje?
Naingia na chati hapo.
Kimeshakaa kichwani. Kwa hiyo unatakiwa sasa uitreat forex katika huo mfumo.
Nimeshakaa kichwani.
Unatakiwa yani strategy yako uipende, uibacktest, yani uhakikishe unaizoea kinyama. Kiweza tu kufanya hivyo tayari yani. Umeona? Whether yani hapa risk management huwa tunafanya tu mwanzoni mwanzoni hapa, lakini the more unakuwa na experience inafika mahali una trading plan yako unaibadilisha from 2% mpaka hata 7%. Umeona, kila trade, kwa sababu tayari accuracy unayo, accuracy tayari ni kubwa, ushakuwa master, yani ushazoea. Umeona, accuracy ishakuwa kubwa, huwezi ukarisk tena 2%. Na the more unafanya risk management for mwanzoni hapa na capital yako inavyozidi kukua, the more unaikimbia fear. Fear inafanyaje? Fear inapungua kwa sababu tayari pesa unayo.
Inatoka.
Fear inakuja kwa sababu ya uoga wa kupoteza kitu ambacho hatuna huku nyuma, tukishapoteza cha huku kwenye forex. Umeona?
Unaanza kuwaza nitacover vipi.
Mtaji nitaupata wapi? Kwa hiyo fear inafanya fear inakuwa inaondoka.
Yeah.
Kinachobaki huko nacho kinabaki hapo ni greed sasa. Na as long as una manage risk, greed pia haiwezi kafanyaje? Haiwezi kukusumbua kwa sababu una win kitu ambacho tayari umesha kitarget.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo hicho ndio kinakuwa kina kwa mtu ambaye ana manage risk vizuri. Umeona? Kuna watu wana manage risk kwa almost 1% per trade. Mtu ambaye ana manage risk ya 1% per trade, huyo hata kama atapoteza trade 95, maana hata katika dola 100 atakuwa ame lose dola ngapi? Atakuwa ame lose dola 95 maana yake.
95.
Lakini kama strategy yake inafanya kazi almost, anachukua zile entry maybe za 1 ratio 40. Sisi hapa kwa hii strategy kuna baadhi ya entry wakati tunachukua mpaka 1 ratio 100. Imechukua tu 1 ratio 40, yani wastani yani. Umeona? Maana yake ni kwamba huyu amelose trade 95, trade ambazo tano zimebaki ambazo ni winners, umeona? Ameziwin mara 40. Umeona? Maana yake ni kwamba unatakiwa uchukue 5 uzidishe kwa ngapi? Kwa 40. Tayari ana dola ngapi?
40.
Ana dola 200.
Kama dola 200. Yeah.
Kwa hiyo tayari ameshafanyaje? Ile account amesha idouble kwa almost 5 trades yani.
Ni double.
Umeona? Lakini sisi hapa strategy yetu mzee inafanya kazi almost 79% to 85. Mradi tu vigezo vile vimefanya vimezingatiwa, vigezo vya directional bias vimezingatiwa, vigezo vya shift, vigezo vya nini, formations zipoje, zimekaa katika mfumo gani, liquidity areas zipo vipi, liquidity areas ya aina gani.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ndio maana unakuta sometimes mimi naweza nikaingia lakini si risk 2%, nikarisk hata 5%, sometimes mpaka 10.
Yeah.
Umeona? Kwa sababu yani nimeizoea, lakini kwa kama yani mwanzoni hapo it's better you risk 2% alafu taratibu. Yani unajua matrader wengi ambao sehemu ambayo watu tunafeli sisi hapa tunakuwa tuna ego, yani ego inakuwa imetujaa kwa sababu tunajua hili soko lina pesa, kwa hiyo nataka nipate pesa za faster faster. Umeona? Hii kitu unatakiwa uwe nayo kama upo experienced enough, yani soko umeshacheza nalo sana.
Kweli. Kweli.
Lakini sasa hapa mwanzoni mzee, hii kitu itakupasua, itakuumiza. Utajikuta unaingia trade tatu, unachoma account, unaanza kuwaza da, au nifanye. Na sometimes unakuta tukishachoma account tunaanza kuilaumu strategy, kitu ambacho ni kosa. Umeona? Tunalaumu nini? Strategy.
Okay.
Sasa unakuta mtu anaanza kulaumu strategy wakati akiangalia historia yake ana account ya dola yake 100, umeona, kati ya lot ya 0.5.
Strategy.
Umeona? Kachoma. Ataanza strategy bado itakuwa haifanyi kazi. Kumbe hajageneralize psychology. Mimi kuna watu unakuta mtu akichoma account anamwambia he, Nionyeshe trade zako ulizochukua ni zipi. Naingia kwenye account naangalia, nakuta mtu ana dola zake 50 kati ya lot ya 0.2. Serious, dola 50 unatia 0.2.
Tu
Naambia sababu kwa nini umechoma? Anasema sasa sikumanage risk. Naambia ndio hivyo. Kwa hiyo strategy unakuta haina kosa lolote. Strategy ipo. Strategy zote zinafanya kazi, ni kukomaa. Issue ni kuna strategy yako unaipenda, risk yake ni appetite kwako, style yake ni ipi. Kwa mfano strategy yetu si hapa, unaweza ukaitrade hata kama upo mbali na kompyuta. Sababu unatia tu pending order nini unatembea.
naacha.
Umeona? Yes. Kwa hiyo kitu ambacho kinatufundisha sisi hapa ni ego. Hapa mwanzoni waga ni ego. Ego waga inasumbuaga kinya. Mimi pia imenipasua sana. Umeona, nasema ah, ngoja nataka hii account ni flip. Naweka dola zangu 50 naweka maloti kudadeki, mzigo unanikataa. Umeona? Naanza kujilaumu, unakuta naanza kujilaumu strategy, ah, strategy haifanyi kazi, lakini deep down kuna kitu kinaniambia kwamba mzee, pale hukumanage risk, na nakubali kweli kweli sikumanage risk. Umeona? Nakuja na tulia hivyo hivyo.
Mhm.
Kwa unakuta naenda katika huo mfumo mpaka account na unafika mahali sasa unapokuwa na discipline tayari unaanza kuexecute kwa discipline, kwa una setup unazifuatilia nini. Yaani ile discipline moja kwa moja sasa ile ndio inakuja kusababisha wewe hapo unaanza sasa kupata matokeo mazuri. Kuna kuta hata kama una trade account ya dola 50, umeona? Unaweza kushangaa umeenda labda 50 umepeleka mpaka 75, let's say tuseme pips 250, labda imeshuka shuka mpaka 60, pap imepanda mpaka 98, umeona?
Mhm.
Imeshuka shuka labda mpaka labda 89, inapanda tena labda mpaka 107.
Mhm.
Kwa hiyo yani the more yani hii graph inazidi kufanya hivi, the more wewe unazidi kuexecute, the more unazidi kugain experience, umeona? Inafika mahali yani graph inaanza kufanyaje? Inaanza kwenda moja kwa moja wapi?
Kupanda tu juu.
Due to number of months na number of years ambazo unakuwa unaendelea ku execute katika kitu kimoja ambacho unakuwa unakichuja. Kwa nini hakifanyi kazi? Kwa sababu ya hii na hii, na haifanyi kazi kwa sababu gani hivi na hivi na hivi. Unakuwa unachuja makosa, inafika mahali strategy yako inakuwa haina makosa tena, makosa umeshayamaliza. Umeona? Yani trading ni kama vile kujenga nyumba yani.
Sawa.
Uwezi leo tu ukajenga nyumba, ukajenga msingi, ukachimba, ukapiga tofali zako nini, ukapiga let's say labda mpaka kwenye lenta pale nini. Alafu ukasema ah bana, hii strategy bana haifanyi kazi, ngoja nihame, unaenda kujenga sehemu nyingine. Sasa mzee, utamaliza kujenga lini? Hiyo nyumba utamaliza kujenga lini? Umejenga sehemu ya kwanza umeacha, umejenga sehemu ya pili umeacha, umejenga sehemu ya tatu umeacha tena. Wewe utaishi wapi sasa? Utakuwa mgeni wa nani? Kwa unakuta unakuta mtu anatumia miaka mingi hana system ya kueleweka. Umeona? Hicho ndio kinakuwa kinakupost.
Ndio.
Kwa hiyo sasa yani kwenye saikolojia sasa tips ambazo watu wengi hawazifahamu. Kitu cha kwanza, yani watu hawatumii uwezo waliokuwa nao. Yani ile potential ambao wako nayo yani katika akili yao, ile potential nzima hawaitumii. Umeona?
Ndio.
Potential nzima ya ule uwezo mzima wa strategy hawaitumii. Kwenye forex unapojifunza, unapokuwa una execute, wewe haujifunzi ku trade market wala haujifunzi ku trade zile candle. Wewe unajifunza strategy yako. Yaani wewe unachokimaster pale sio market wala umaster market. Yaani market huwezi ukaimaster. Wewe unachokimaster ni nini? Ni strategy yako ili uone yale mazingira ambayo yatakuwezesha wewe kuchukua trade kulingana na mazingira ambayo market imekuwekea.
Strategy.
Umeona? Kila mtu anaweza kuwa winner kwenye trading. Everybody can be a winner. Umeona? Kila mtu ni winner.
Ndio.
Lakini consistent winning ni kitu ambacho wengi hawana. Umeona? Mimi naweza leo nikaamka tu labda let's say sijui forex, Umeona? Nikaingia kwenye demo nika press buy, mzigo ukaenda pup kwenye blue. Tayari nimewin. Lakini naweza kuwin consistently? Kuwin consistently kunataka nini? Kunataka skills. Umeona? Kwa hiyo sasa ukishakuwa na skills hapo unaweza kufanya, unaweza kuwin.
Sawa.
Kwa hiyo sasa watu wengi wanasema mimi soko nitalimaster soko." No, you can't, huwezi ukamaster. Soko ni dynamic. Soko lina change mzee. Sasa hivi watu wa smart money wanapigwa kinyama huko sokoni, wanapigwa kinyama yani. Umeona? Soko ni dynamic, soko linabadilika. Umeona? Kwa unachokimaster wewe ni strategy yako na sio market. Huwezi ukamaster market hata siku moja. Ila unaweza kumaster mazingira ambayo market inakuwekea kulingana na mazingira husika. Umeona? Kwa hiyo hicho ndio kinakuwa kinatokea.
Okay.
Kitu kingine ambacho watu wengi hawakitambui, yani watu waga wanafikiriaga kwamba strategy inatoa winning kubwa, basi itakupa consistent kirahisi. Hicho kitu hakiwezekani. Yaani strategy hata kama ina winning percent ya asilimia 90, Umeona? Lakini kama hujaizoea na hujaimaster na hujawa consistent enough, bado utapigwa vile vile, japo strategy yako unaitumia ni powerful.
Mhm.
Yaani hata kama atatokea mentor mkubwa kiasi gani akufundishe, umeona, ukamaster strategy ukaielewa vizuri, lakini kama hautaweza ku execute na kupata consistent result, bado utakuwa loser vile vile, haijalishi umesoma kwa nani. Umeona?
Okay.
Na forex ni hivyo.
Yeah.
Kama kingine ambacho watu wengi huwaga wakifahamu. Mfano labda sema tuna basketballer mkubwa, labda tuseme LeBron James kwa mfano. Tunajua huyu hapa accuracy yake nini?
Yeah.
Accuracy yake ni kubwa kwenye kurusha mipira. Umeona? Maybe let's say anaweza akarusha hata rolls 15, umeona? Na zote akafanyaje? Kwenye practice na zote akazipata. Wapo watu hivyo kwenye NBA, wapo watu ambao wana accuracy kubwa sana. Umeona?
Yeah.
Lakini huyu mtu wa hivi unapomweka kwenye mazingira magumu, let's say maybe labda let's say yupo kwenye kombe la dunia tuseme, labda kwenye NBA, let's say NBA World Cup yupo pale, umeona? Na yeye ndo anatakiwa aamue matokeo.
Yeah.
Yaani yeye atakaporusha ndo ataamua kwamba ile kombe tunalichukua au hatulichukui. Huyu mtu hawezi akarusha huu mpira kama alivyokuwa anarusha kwenye practice huku.
Mhm.
Totally different, yani vitu vile tofauti. Kwa hiyo kinachomata ni nini? Ni mindset, ubongo. Umeona? Atakuwa anawaza, da, sasa hapa nikikosa inakuweje hapa? Ndo tumetoka, yani tumetoka mbali huko, tunakuja kufeli huku. Kwa atakuwa ni yani mpira hata urusha kwa ile accuracy ambayo amezoea kurusha akiwa wapi hapa. Kwa hiyo trading ilivyo, huyu hapa yani huyu kwa mfano kwenye mfano kama huyu hapa physical yuko fit, lakini mentally pia anatakiwa awe fit ili aweze kucomplete task ambayo amepewa hapa ya kurusha mpira kwenda kufunga katika hiyo mechi.
Yeah.
Umeona? The same applies kwenye trading. Trading technical inafanya kazi ndio, na nyingi zinafanya kazi, lakini mental skills yako pia inatakiwa iwe kubwa ili uweze kufanya kuwin consistently. Yani hicho ndio kinachokuwa kinafanyika. Kwanza kuijua technical, yani kujua technical analysis peke yake hakuwezi kukufanya uwe consistent winner. Umeona? Unatakiwa ujue nini cha kufanya na nini cha kutokufanya.
Sana.
Maanake you have to know your rules. Na rules zinatoka kwenye strategy yako. Umeona? Hujaona shift usiingie. Sasa hivyo, au labda hujaona area of liquidity usiingie. Rules. Ukiweza kumaster your own rules, mchezo unakuwa rahisi. Umeona?
Ndio.
Na kitu kingine ambacho watu wengi waga wanafeli, unakuta watu wengi waga wanafikiria kwamba technical analysis huwa inatuambia kwa nini, yani kitu ambacho kitakuja kutokea baadaye. Umeona? Kitu ambacho sio kweli. Yaani wewe labda let's say tuseme wewe umeona let's say area of liquidity hii hapa. Umeona? Let's say ni type 1.
Okay.
Umeona? Unasema ah bana, hii market ikirudi hapa itafanyaje? Itasell. Umeona?
Tasel.
Hiyo ni anticipation yako. Lakini kwenye formula hichi kitu hakipo. Yaani market inaweza ikakuprove wrong mapema sana yani. Umeona?
Ndio.
Technical analysis, yani technical analysis kitu ambacho inafanya kwetu ni kwamba inatuwekea tuwe na uwezekano mkubwa wa kuwa sahihi kwa kitakachofuata katika trades nyingi. Umeona? Yaani wewe ukichukua type 1 100, umeona? Type 1 100 ukawa unazitrade, mwisho wa siku wewe ndo utabaki kuwa winner, umeona? Lakini haujui series hii hapa ya kwanza itakuwa winner au loss, hujui. Ya pili itakuwa winner au loss, hujui. Ya tatu itakuwa winner au loss, hujui. Umeona? Lakini itakutengenezea randomness ambayo mwisho wa siku wewe ndo utakuwa winner. Kwa sasa unatakiwa katika kutrade account yako uimege ile account yako, uidivide katika mfumo wa riski ambao utakuwezesha wewe kusurvive hizi iteration 100. Umeona? Kwa maana sasa kabla hujaweka trade yoyote unatakiwa ujiulize swali moja. Nikiweka hii trade, nikilose trade kama hizi, kama ile size niloweka katika hii trade, nikilose hizi trade 90, account yangu itakuwa hai? Kama jibu ni ndio, unaweka trade. Kama jibu ni no, usiweke. Una dola zako 100, unataka kutumia 0.1, sawa, sio kesi.
Siweke sawa sawa.
Slow size tumia 0. Lakini katika hii trade una hakika ukilose trade 90 za hii 0.1 lot size, hii account itabaki salama?
Kama jibu ni ndio, press execute. Kama jibu ni no, mzee utaunguza. Kwa sababu haya, let's say trade ya kwanza umewin labda pips 100, una dola 200. Umeona? Trade ya pili labda let's say kwa sababu moja kwa moja account imekuwa moja kwa moja, lazima lot size itafanya itaongezeka 0.2.
Ndio.
Umeona? Haya, umelose pips labda 15.
Sawa.
Ishapungua dola ngapi? 15 hapo. Umelose trade nyingine 15. Hivyo. Umelose trade ya tatu 15, zinapungua 15. Yaani hapa hata kabla hata hujafika 30 account ishaungua. Umeona? Kwa hiyo lazima tu trade in a probabilistic way.
Yeah,
Lazima tu calculate risk zetu, lazima tuangalie risk zipoje, percentage risk ipo vipi. Umeona? Mimi nikiwa naingia trade cha kwanza huwa naangalia stop loss yangu ipoje kwanza, risk yangu ipo vipi.
ndio.
Then take profit, yani katika swala la kuchukua profit, mtu anataka take profit unatakiwa uguess kulingana na mazingira ambayo yapo katika upande wa kushoto kwako. Umeona? Let's say wewe umeingia trade hapa, umebuy, sawa?
Okay.
Market ilirudi hapo ukabuy, let's say umebuy hapo, umeona? Take profit ya kwanza ni ile structure, previous structure ambayo ilikuwepo, ile movement before the low, movement the previous trend before the new trend. Umeona? Hii ndio itakuwa take profit yako ya kwanza.
Yeah.
Umeona? Lakini humu katikati kuna reason yoyote ya kufanya wewe uanze kuchukua partial. Let's say hapa kuna type 1. Lazima utaweka mstari, market ikifika hapa nitaangalia utaratibu. Market inaniambia kitu gani? Let's say market imefika kwenye type 1 ya daily kwa mfano, ikafanya ikashift katika lisali moja. Hapo hauna sababu ya kuendelea kubaki kwenye hiyo trading. Umeona? Japo haijafika huku juu, huna sababu ya kubaki.
Sawa sawa.
Unashangaa kwa mtu ambaye hajui utashangaa anafanyaje? Zile profit zote anazirudisha kwenye market. Anaweza hata akashangaa anapigwa na loss kabisa. Kwa hiyo usipojua target yako, kitu kingine, usipojua target yako mzee, yani ni bora mwanangu uwe na strategy mbovu lakini target unaijua kuliko kuwa na entry kali lakini hujui target.
Natolewa.
Hivyo. Na target unatakiwa uwe una yani ni curiosity. Unajua curiosity? Yani unatakiwa wewe mwenyewe uwe unaangalia hapa hivi nikibuy hapa sawa, kule juu kuna type 1, unawekea pale key point ile pale pap, kuna type 1 pale, natakiwa ni consider nimebuy, natakiwa ni consider type 1 pale, sasa labda huku kuna type ngapi, labda type 2, natakiwa ni consider. Umeona? Kwa maana kitapofika pale unatakiwa unaangalia inakuwekea mazingira ya kuondoa ya kugeuka. Kama haikuwekea mazingira ya kugeuka unafanyaje? Unaachana nayo. Kwa mfano kuna pia kama GBP CAD iliwapiga baadhi ya wanafunzi. Umeona? GBP CAD ule mzigo monthly mzigo mfanye monthly mzigo ulikuwa unatembea movement kama hii hapa.
Ndio.
I mean hakukuwa na yani monthly mzigo ulikuwa umeenda hivi. Umeona? Lakini daily market kafanyaje? Ikashift.
Ikashi.
Umeona? Lakini hiyo daily pia market pia ilikuwa imeacha liquidity nyingine kwa eneo kama la hapa. Daily hapo. Lakini monthly mzigo uko nini? Uko clean kama hivi. Sasa watu wakatumia hii inside information hapa hivi kwa ajili ya kufanya, kwa ajili ya kutrade kushusha hii market huku. Umeona? Watu wakapigwa. Mzigo kufanyaje? Mzigo ukaja mpaka maeneo ya hapa kwenye area of liquidity hapa hivi tunaojua tukaibamiza, alafu mzigo ukafanyaje? Ukaendelea kwenda juu. Reason behind hapa ni kwamba monthly iko hivi, yani hakuna area of liquidity yoyote huku chini kwenye monthly.
Tembea.
Market imeshift daily. Unafikiria hii shift ya daily itaipeleka price wapi? Hakuna liquidity huku chini, tunaenda wapi? Hatuna pa kwenda. Kwa hiyo there is no need kuchukua entry ya kusell wakati huku chini hakuna area of liquidity ya kusema hii price ishuke kuja kuifuata. Umeona? Hivyo kwa watu wakajikuta wamepigwa. Kwa yani swala la kujua sasa, swala la kujua yani sasa vitu kama hivyo ndio vitu vya kufuatilia yani unakuta unaangalia market kwenye liquidity ikifika inafanya vitu gani na inakuwa ni tabia gani, umeona? Kwa sababu market ndio best teacher. Mimi mwenyewe bado najifunza kwa market.
Okay.
Yani market bado haijaacha kunifundisha mpaka leo. Na ninakomaa kila siku yani. Umeona? Sababu najua the best teacher ni market, hakuna best teacher mwingine.
Sawa sawa.
Umeona? Kitu
Sawa sawa. Afu
kingine ambacho watu wengi hawakitambui, signal ambazo tunapewa kutoka kwenye technical analysis yetu, umeona, ni random na pia ni unique.
yeah.
Umeona? Let's say wewe leo umewin kwenye type 1 fulani au umewin kwenye area of liquidity fulani, umeona? Hakuna uhakika wa 100% kwamba kesho utawin katika mazingira haya haya.
Ndio.
Regardless ni muda ambayo setup imetokea, regardless ni kwamba fundamental fulani imetokea na hapa ilitokea pia, kesho yake ilitokea tena. Yaani hata kama market itakupa vigezo vile vile kwa asilimia zote. Yaani hata kama hii setup inafanana na setup ya kesho yake kwa 100% kwa mazingira yoyote, mzee, yani usitegemee market inaweza ikakureward vile vile kama itakavyokureward jana yake. Hicho ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo we have to think in probabilities siku zote. Yani market inakutaka wewe uwe na discipline maisha yako yote, wakati kuna baadhi ya watu kuwa na discipline kwa mwezi mmoja hawawezi. One month hawawezi. Na wakati market inakutaka uwe na discipline miaka hata 30 mbele. Umeona? Kwa hiyo yani saikolojia inakuwa ngumu hapa tu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa hivi, hapa unakuta mtu anachoma account, anachoma, anachoma, anachoma. Baadaye sasa akishaanza kupata akili sasa ndio taratibu anaanza kufanya, anaanza kukua sasa katika trading career yake. Umeona?
Sawa sawa.
Unaweza leo ukaona inside formation, umeona? Leo ikafanya kazi, kesho isifanye kazi vile vile. Lakini unashangaa hiyo inside formation hiyo ukitrade mara 100, unashangaa imewin mara 90. Alafu unakuta wewe ulichoma account. Sasa unauliza, sasa mimi nimechoma account wakati mzigo nimetrade mara nyingi umewin mara nyingi, nimechomaje account? Unakuja pale pale tutakuja kwenye nini? Tutakuja kwenye risk management, RM. Umeona? Hakuna trader yote duniani anayejua setup itakayofuata itakuwa ni win au ni loss. Hakuna anayejua. Sema wengi tunabebwa na nini? Tunabebwa na experience. Hicho. Na experience inatokana nini? Inatokana na kuexecute muda mrefu mara nyingi sana, backtesting za kutosha, mazoezi ya kutosha.